Sasa jambo hilo limeshatengenezwa, limepuliziwa roho, limeanza kutembea wapi? Mitaani kujinadi. Sasa tusife moyo, tusife moyo. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu kila siku tunaomba dua, kila siku tunaomba dua. Shaitani hawezi kuwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo tupokee hilo kama changamoto na tujizatiti vizuri kuona kwamba namna gani tutashindana na matatizo haya. Leo hii kulikuwa kuna shaka kubwa kwa viongozi kwamba inawezekana muhadhara wetu usiwe kwa sababu sijui Kambarage kuna mpira, kwa sababu sijui kuna Sheikh Sharifu uwanjani pale. Tukawaambia wale wa Sheikh Sharifu watakwenda kwa Sheikh Sharifu na wale wa mpira watakwenda kwenye mpira, lakini wa Mungu na Mtume katika mtaa Mufti Issa Shaaban Simba watakuja kama ada yao, na alhamdulillah hakuna kilichopungua. Ni nia njema na mapenzi makubwa juu ya jambo hili ambalo tumelionyesha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Huo ni uzushi ambao nilipenda niwaambie upo na muelewe kwamba upo, lakini ukweli ni kwamba hakuna hata shilingi ambayo imeziwiliwa. Hela yenyewe katibu anakusanya hapa, halafu mimi nasimama naisoma. Kila kiongozi aliyokabidhi anasikia alichokabidhi. Haya, imeziwiliwa saa ngapi? Hilo nimemaliza. Narudia kwenye maelekezo ya jumla ambayo wiki ya kwanza nilighafilika, nikajiona kama vile tumesha faulu. Napenda kusema na kusisitiza, na mwanzia mwenyekiti wangu na Waislamu wa Mu'min kwamba msimamo wetu ni ule ule wa fedha yote iliyokusanywa ifanye kazi ile ile iliyokusudiwa. Tusije tukakuta maelekezo mengine na maandishi yasiyokuwa na ridhaa ya hawa tuliofanya jambo hili. Tutakuulizeni na mtazirudisha. Na narudia hapa, Sheikh wangu Sheikh Sadiq, kwanza Waislamu kwenye ule mkutano mkuu niliwaambia kwamba nimezunguka na kamati yangu na mashehe kuzunguka kuangalia miradi tuliyoifanya, nikawahakikishia kwamba fedha tulizochangia kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wetu kwa 100% zimefanya kazi iliyokusudiwa. Wangapi wanakumbuka kikao chetu cha kwanza tulichokaa?